Kuna chanjo kwa yule ambaye anaona anaweza kwenda kuchanja akachanje, yule ambaye anaona hawezi kuchanja ni hiari yako. Iragua oye! Ndugu zangu, msiponiona nimekuja si kwamba nimenyamaza. Swala la bonde la mto Kilombero nimepigana kwa uwezo wangu wote, na hata wiki tatu zilizopita au mwezi mmoja ilikuja kamati ya maliasili pamoja na naibu waziri wa maliasili. Tuliruka na ndege kukagua tena bonde la mto Kilombero, tukakaa kikao Ifakara kujadili. Wabunge wa kanda hii tukatoa maoni yetu na matakwa yetu kwa ajili ya wananchi wetu, na kamati imeandika ripoti kwenda kuishauri serikali. Kilichobakia sasa hivi ni kusubiri tamko la serikali. Niwaambie ukweli, sijui tamko la serikali itakuwa ni nini, ila kwa uwezo wangu nimefanya. Sawa jamani, kwa uwezo wangu nimefanya lolote takalo, siko juu ya maamuzi, maamuzi yako serikali kuu, ila kutetea wananchi wangu nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Serikali itakapokuwa imefanya maamuzi, yawe mabaya yawe mazuri, ndiyo maamuzi imeamua. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Hakuna aliyeambiwa aondoke mpaka saa hizi. Sawa sawa, wamezuiwa kufanya shughuli za maendeleo, na sisi tunaenda kupigana. Hata jana nilikutana nikiwa na Kafuru, nimekutana na mbunge wa Malinyi. Twende tukawaambie serikali watoe tamko mapema kama wananchi hao wanabaki au wanaondoka. Sisi uwezo wetu umeishia hapo. Niwasihi wananchi tuvumilie na tuendelee kumuomba Mungu. Inawezekana maamuzi yakawa sahihi kwa upande wetu au kwa upande wa serikali, lakini maoni tuliyotoa ni pamoja. Hata kama wakiona kwamba hatupasi kuondoka, basi watuongezee eneo kidogo kutokana na yule wanaolihitaji. Ndio maoni tuliyotoa. Iragua oye! Lakini kwenye upande wa barabara narudi tena, nafikiri mnakumbuka mwaka huu TARURA tumepata pesa nyingi, haijawahi kutokea. Mwaka huu TARURA peke yake bajeti imefika bilioni 2.1. Nilisema nataka kuwatumikia wana Ulanga. Bilioni 2.1, kuna vijiji ambavyo vilikuwa havijafikiwa kabisa na barabara, kikiwepo kijiji cha Majengo. Lengo letu tutoboe barabara ya Majengo ije itokee Mafinji. Lakini kwa hatua ya kwanza tutahakikisha barabara imetoka Makanga imefika kwanza kwa Majengo. Mwakani tutapambana tena na nitapambana vyovyote ilivyo. Bajeti itakayofuata tuje tutoboe barabara kutoka Majengo ije itokee Iragua ambako ni Mafinji, ili tuweze kuunganisha watu wa Ulanga pamoja na watu wa Lupiro na Ifakara kwa urahisi zaidi. Mtu akitaka kwenda Mahenge biashara yake iwe ni rahisi, mtu akitoka Mahenge anataka kuja Iragua iwe rahisi, kwenda Malinyi iwe rahisi. CCM oye! Hayo ndio majukumu ambayo nyinyi mmenituma kwenda kufanya. Najua kilio chenu na cha ajabu sana, pamoja ya kwamba mlikuwa mnatengwa, lakini hamkuwahi kunitenga hata siku moja. Lakini niliwaahidi kwenye swala la kilimo, sijaacha. Kila nilichokiahidi namuomba Mwenyezi Mungu nije kukitekeleza. Sipendi kuja kuwa mnafiki baadaye, sipendi kutoa ahadi za uongo. Niliwaahidi kwenye swala la kilimo nitaleta matrekta, watu wajiunge kwa vikundi, waende wakalime, ni wakopeshe, watalipa baada ya kulima. Msimu huu naanza na fezi ya kilimo. Watu wajipange, na natamani sana isiwe mtu mmoja mmoja, iwe kwa vikundi. Vijana wenzangu, natamani sana muunde vikundi hata kama vijasajiliwa. Tutapeleka trekta shambani, tutakulimia. Kama ni mbegu tutakukopesha, kama ni mbolea tutakukopesha. Tutahakikisha, lakini tutahakikisha unaposema umesema umekosa, tuwe na uhakika kweli umekosa. Lengo la mradi huu kuwasaidia watu wengi zaidi. Na mimi niwaombe, mkiniunga mkono tutafaidisha watu wengi sana. Nikipata hasara mwaka ujao nitasema watu hawa hawanitakii mema, tutaacha. Tunaanza na majaribio mwaka huu, tukifanya vizuri mwakani tunaongeza tena. CCM oye! Ndugu zangu, ugonjwa wa corona upo na watu wetu wanapotea kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Tujitahidi kujikinga, tujitahidi kujiepusha na makusanyiko ambayo sio ya ulazima. Lakini pia kuna chanjo kwa yule ambaye anaona anaweza kwenda kuchanja akachanje, Yule ambaye anaona hawezi kuchanja ni hiari yako, lakini ninachowakumbusha ni kwamba mnapaswa kujikinga na korona kwa sababu korona ipo.